Kocha Leonard Budeba, mnaonekana benchi yenu kila muda wote ulikuwa linasimama simama, kwa nabishana sana force official. Watu walikuwa wanatazama mechi wanataka kujua ipi sababu, hatujazoea kukuona ukiwa na hali hiyo.
Yeah, unajua mchezo wa mpira wa miguu ni emotional, ni emotional. Wakati mwingine tunakuwa tunaendeshwa na mapenzi na emotional zaidi kuliko vitu ambavyo vinavyotakikana kufanya. Yote kwa yote nikisema kwamba mechi za away unaona maamuzi yaliyokuwa yanatokea uwanjani. Tunajaribu kuheshimu matokeo ya uwanjani ili tuweze kupata nafasi ya kujiandaa na mchezo unaofuata.
Eneo la kiungo, Kasimu Amali, mfungaji wa bao Rashid Mwinga walikuwa na combination nzuri sana na ulipa nafasi kaa imedominate mechi kwa asilimia kubwa. Sababu ni nini ya kuweza kuruhusu bao kiufundi kwa kama mwalimu ambaye umeiona?
Yeah, unajua Kasimu ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa sana. Richard pia ana kipaji kikubwa, Michael Mwinga ana kipaji kikubwa pia. Kwa hiyo ni wachezaji ambao nilianza kuwatafutia combination muda mrefu mazoezini, tuone wanaweza wakafanya kitu gani. Nimefanya nao mazoezi baada ya mechi ya biashara, nikaona kwamba wanaweza wakafanya kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri kwangu kuwapatia mchezo huu wa leo, mchezo wa away. Nimewaambia kwamba kama kupoteza mechi, tulipoteza mechi ya nyumbani, mechi na stendi. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kwenda kujilinda, tunahitaji kwenda kutafuta matokeo. Tunahitaji kupush. Unajua kwamba atmosphere, mazingira yote ya uwanja yalikuwa yanamfavor mwenyeji. Kwa hiyo sisi tulitakiwa kupambana mara mbili zaidi. Kwa hiyo vijana kama ulivyoona kwamba Kasimu alikuwa anajitolea, Richard alikuwa anajitolea, Michael Mwinga alikuwa anajitolea. Wapinzani wameweza kupata goli la penalty. Tunaheshimu matokeo ya uwanjani ili tuweze kujipanga na mechi zinazofuata.